Unanichekea kinafiki, manake nini bwana?
Sasa umwambie aje, shida iko wapi? Si ndugu yako?
Wamwite ndugu tena kukaa naye hapa. Kukaa na ndugu bwana ni kazi, kunahitaji moyo.
Sababu ya kugombana wewe na kaka yako ikiwa nyinyi ni watoto wa mama mmoja ni nini? Yule ni mdogo wako. Kwa hiyo natakiwa umvumililie, ndio maana umepewa kolomelo. Ukubwa hilo kolomelo uliopewa ina maana uvumilie. Kuna mengi utayaona, lakini unatakiwa uyavumilie. Au kwa sababu umezaliwa baba tofauti.
Upoje upoje wewe mzee?
Mzee kibonge fulani kama mwabeshi mwabeshi, yani mtu fulani hivi si unajua, alafu ana lafuzi za Kipemba alafu mixa barakashia mpaka umwe.
Baba, cha kufanya twende ukachukua hela yako. Umepigwa.
Wewe baba.
Jamani mtauana.
Nitakuwa siji niwe mimi hapa.
Bwana mkubwa.
Si nimekwambia baki kwenye baskeli kule.
Nimesikia kila kitu.
Nini?
Kila kitu kinachozungumziwa nimesikia. Nimekuja kukunusuru bwana, acha kujaja povu.
Mkojani? Unajua mimi ni mama yako. Hivi hata mimi mama yako nadiki kuniambia maneno ya uongo?
Na unajua mdogo wangu mimi jinsi nilivyokuwa nampenda toka zamani. Mama ukiondoka unaniacha na mwanangu na mdogo wangu hapa, namlea vizuri, namtunza mpaka unamkuta ukirudi kutoka kazini. Si ndio bwana?
Ndio.
Akijisaidia mimi ndo namtawaza. Nini?
Unanitawaza, unazungumza maneno hayo mbele ya mke wangu?
Sasa si ndio ukweli ulivyo hivyo?
Unazungumza mbele ya mwanangu?
Simwachi hata msemeje, wewe mwandike talaka kena. Simwachi.
Na sasa nakwambia sisi tutafanya fitina zote mpaka utamwacha mke kwa sababu mjinga.
Fanya fitina fanya nini lakini ndio simwachi.
Umwachi mjinga.
Ndio nakwambiaje wewe kila chochote utakachofanya. Unda hata majeshi na majeshi niachane na mke wangu simwachi.
Kwa sababu ovyo.
Simwachi.
Wewe ovyo sana.
Nenda huko kwenda.
Kuna huyu bwana mmoja anaitwa Nagwa Chuma, sijui Nagwa, sijui Chuma cha reli. Amenifuata nyumbani kwangu kuja kunipiga bila sababu yoyote. Sijakaa sawa, zimepigwa ngumi kama nane, nimepigwa jab, nimepigwa hook, nimepigwa mbakati, nikapigwa six combination. Sijakaa sawa, nimekwepa na kuja kushtuka nimekatwa taya pale chini, pamejaa damu chapa chapa.
Huyo Chuma ni nani anataka kutawala katika hichi kijiji? Na mimi sasa nataka nimuonyeshe jinsi ya uongozi wangu unavyoenda. Hii ni kazi sasa. Tafuta shilingi 500 hapo, toa 500 nikuandikie barua umpelekewe bwana.
500 tena wakati ndugu yangu nishapigwa. Hiyo kitaalamu tunaita takrima. Hiyo ni rushwa.
Si kesi hiyo. Sasa kama kesi nenda polisi basi nikuhudumie bure.
Basi sawa, hamna shida. Jero nalo, nipe hiyo karatasi. Alafu kinachofuata ukishaandika barua
unampelekea huyo Chuma, Chuma aje hapa tunamwazibu.
Sasa unanipaje karatasi tena nipeleke kwa huyo jamaa wakati simwezi kashanipiga? Nampelekeaje hiyo barua nipigwe tena niuliwe?
Ukienda polisi unapewa labii au unaenda na polisi?
Unapewa arabi.
Sasa na mimi mjumbe nakupa barua.
Jambo nimelitengeneza mwenyewe wallahi, leo hii pesa imetoka. Unakuja unanigeuka ndugu yangu, vitu vidogo 500,000 itakupeleka wapi?
Hakuna hela bwana, hakuna hela, hakuna hela.
Au sio?
Wewe umeuza shamba, nilikuja mimi.
Sasa ile si mambo ya urithi.
Sasa mambo ya urithi si ndio vya kwenu kwenu.
Sasa kwani yule mtoto umerithi? Mtoto si wa kwako. Jambo nimelitengeneza mwenyewe, kila kitu kimekubali. Unakuja kunichinjia baharini juu kwa juu.
Sasa yule si mwanangu mimi. Na wewe si kiwanja chenu cha urithi, basi ni kule na mimi yule ni mwanangu mimi. Basi yule ndo urithi wangu sasa.
Au sio? Ah, poa mwanangu.
Baridi balafu.
Anaenda anarudi nyumbani.
Sasa huko unaenda wapi?
Mimi narudi nyumbani kwetu.
Ah, poa, na mimi naenda nyumbani kwetu.
Hamna kuja huko.
Na wewe huko hamna kuja.
Ah, mimi naenda zangu matembezi.
Wewe bwana nitakupiga.
Wewe nakwenda unataka kupigwa na mimi.
Wewe unipige mimi?
Nakupiga sasa hivi. Ankali, vipi maisha ya jela huko? Nasikia wanaume kwa wanaume wanaoana.
Kama mwanaume unaishi kwa tamaa, kule ukiishi kwa tamaa, kule lazima uolewe. Kwa sababu kule sometime moja hata kama wewe uko sometime si nje ukushajua leo unapata fegi nini bwana muuni anakugongewa nipe fegi nini baridi si mnaishi ile kiuni.
Ankali, kwenye sigara hutoki.
First time mimi naingia mule ndani, wenyewe wakajua Mnyamwezi kaingia muuni kontawa. Oya mkurungwa huyo mwamba ponya pala. Mimi ndo naponya pala.
Angali, wewe kuna masuala ya sigara hutoki.
Unanumiza anko, unanumiza basi.
Haya, unaona? Unasema upe unyapara kugusugusu hivi unaumia. Angali, sikia, tufanye baki iwe siri. Haya mambo ya sigara na jela.
Unaniumiza sasa vipi?
Wewe ushanyeka.
Wewe nikikufanya hivi, wewe vipi? Wewe unasemaje?
Naumia.
Huyo anazimia huyo. Huyo ndo hivyo hivyo ndo staili yake anazimia huyo huyo anazimia huyo huyo. T chini muongo ndo staili yake ya kuzimia huyo.
Oya, sikiliza nikuchane sawa? Yaani kama picha msinifanye nikarudi jela.
Baba, sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe ukitaka ujue kweli, sikia wewe hajazimia muongo. Chukua hichi kisu mtoboe kwenye kitovu.
Tutaongelea nyumbani.
Kuna bwana mmoja ametoka Dar es Salaam. Lakini katika kutoka Dar es Salaam dhumuni lake la kuja katika kijiji hiki amekuja kuoa.
Anataka kuoa hapa? Hilo basi limeisha. Na katika hichi kijiji washenga tunaoaminika ni sisi.
Kabisa kabisa.
Tena kama amekuja, kuna mtoto mmoja yuko pale chini anaitwa Kidawa, mtoto wa kirangirangi, mweupe, mkali, ana macho fulani hivi blue eyes.
Sasa huyo bwana katika kupita pita zake amekutana na binti yako Oranda.
ndio Hiyo ndo mbaya. Yaani hawezi kuolewa na mtu mwingine, la apewe talaka.
Mimi ni upande wa kiumeni, mimi naweza kutoa idhini, sio umenielewa? Naweza nikaiandika talaka na leta vitu vinakwenda.
Hiyo mbaya.
Niambie, muogope Mungu wako. Naomba uniambie ukweli. Huyu amebaka hajabaka?
Amebaka. Umebaka kweli, alafu nataka nikutetee. Mimi nateteaga vitu vya kijinga. Ng'ombe, nilikuwa nakutia katika timing uje katika 18. Kwanza kitu cha msingi mimi sikukubali wala nini, kitu gani halina akili. Unakuja leo leo na leo leo unabaka. Unanitia lawama katika kijiji. Ng'ombe hunijui.
Yaani kama mimi siku moja hapa niko na mke wangu narudi namkuta mke wangu yupo na mwanangu yule wa mwisho yule mwenye miaka 4 yule. Sasa unajua yule janja janja sana. Nakuta wanaangalia angalia mitihani pale. Sasa kama baba nikajaribu kufanya udadisi, nikapiga jicho langu moja hivi la kobisi, nakuta pale kuna dizilo limechorwa hivi lina macho lina meno. Nikaona haiwezekani. Yaani mtoto ndo hivi. Nakuta kuna 5 sijui chini ya 100, 10 chini ya 100. Ase nilikamata hapa yule mtoto. Nilirusha juu, nikafumua kaenda juu, kati anarudi nikampiga ile kamiu. Alafu hajarudi nikazima chini namna ikuzima nami nikakamata chini nikapiga ngumi mfululizo za IP money. Zile mama yake ananivuta shati ananiambia nini, acha ni uwe mtoto ana akili mbumbumbu. Watu tumesoma toka zamani. Mama yake ananiambia mbona hii mitihani ni ya kwako mme wangu. Kucheki hivi jina ni Mwande Kidimwa, ni mimi.